Haya yamesemwa na mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Boniface Marwa, huku mganga mkuu wa halmashauri ya mji Dr. Judith Ringia akiwatoa hofu wananchi kuhusu chanjo hiyo.
Leo katika halmashauri ya mji tumepata bahati ya kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni ya chanjo ya surua kwa watoto wa miezi 9 mpaka miezi 59 katika halmashauri ya mji Bariadi. Kipekee kabisa tumepata fursa ya kufanyiwa uzinduzi rasmi na mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Dr. Yahaya Nawanda, ambapo katika halmashauri yetu ya mji Bariadi tuna jumla ya walengwa 52,000 ambao wanapaswa kufikiwa, na pia tuna jumla ya vituo 40 vya kutolewa huduma ya chanjo. Na zoezi hili litafanyika kuanzia leo tarehe 15 na kuhitimishwa rasmi tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024. Uhamasishaji umefanyika wa kutosha na mwitikio pia ni mzuri katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Chanjo hii ni salama, haina madhara yoyote. Ni chanjo kama chanjo zinazotolewa kwa watoto kawaida, haina tofauti na chanjo za kawaida. Kwa hiyo niwatoe hofu, chanjo hii ni salama kabisa.
Tuna lengo la kuchanja watoto 547,344 na maandalizi yote katika mkoa wa Simiyu yamekamilika, kwa maana chanjo zote tumepokea na zote zimesambazwa katika maeneo yote ambayo yanatarajiwa kutoa huduma hiyo. Wito kwa wananchi wawapeleke walengwa katika vituo hivyo kupata chanjo, kwani bila kupata chanjo hiyo tumeona madhara yanayoweza kuwapata watoto, ikiwa ni pamoja na kupata mlipuko wa surua.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga anataja mikakati ambayo wamejiwekea kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa, huku mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda akiwataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao kupata chanjo hiyo.
Tumeweka mikakati kwa kushirikiana na wadau wote wakiwepo zile kamati za amani, waganga wa tiba asilia ambao ni wengi na wana ushawishi mkubwa, watendaji wa kata na vijiji, bila kuwasahau wenye viti na waheshimiwa madiwani. Tumejipanga vizuri ili kuhakikisha chanjo hii inaenda kufanyika vizuri sana na kuweza kuwafikia watoto wote kama ambavyo serikali imepanga. Tutachukua hatua, hatutakubali mtu yoyote akwamishe kwa namna yoyote zoezi hili, kwa sababu lengo kwa serikali yote duniani kwanza kabisa ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
Chanjo hii ni muhimu kwa ajili ya watoto wetu kuwakinga ili wawe watoto wenye afya njema, wawe watoto wazuri na baadaye wawe wakina baba na akina mama ambao hawana maradhi ya surua wala rubela.
Zoezi hilo limezinduliwa leo na mkuu wa mkoa huu kwenye kituo cha afya Muungano kilichopo halmashauri ya mji wa Bariadi, na baada ya watoto kuchanjwa, wazazi akiwemo Neema John na Abulmalik Kiza wakatoa maoni yao.
Ziamini, ndio maana nimeleta mwanangu kuchanjwa. Maana nishaona watu wengi, hata wadogo zangu, watoto wa dada zangu wanachanjwa hawakupata madhara yoyote.
Kitu cha kawaida, kwa sababu mtoto kama ni wa kwako lazima umjali, zingatia na afya yake pia.
Kutoka halmashauri ya mji wa Bariadi, mimi ni Anita Balingilaki.